Sasa kuna baadhi ya vijiji ambavyo inaonekana kabisa bado hii nishati haijafika. Sasa kutokana na hilo ni kwamba waziri wa nishati amesema ya kwamba watendaji mbalimbali wa huduma za umeme nchini watapelekwa bungeni pale kwa ajili ya kujibu sasa hoja za wabunge, kwa sababu wabunge inawezekana wakamtoa roho mheshimiwa waziri. Sasa mheshimiwa waziri akasema hapana, inabidi niwalete watendaji wenyewe muwaulize kwa nini kijiji changu mimi mbunge, kijiji changu sijui cha wapi pale hamna umeme. Kwa hiyo wale watendaji watakuwa na nafasi sasa ya kujibu moja kwa moja zile hoja mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa na ndugu zetu wabunge bungeni pale. Na ni jambo jema, au unasemaje, ili la kuwapeleka wao watendaji wa mamlaka husika wakajibu hizo hoja za wabunge?
Vijiji vyote vimeingizwa katika REA, mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, na iwapo kuna maeneo ambayo ya vijiji ambayo hayajaingizwa, basi tutawasiliana na Mheshimiwa Mbunge kuhakikisha kwamba yanaingizwa na kuhakikisha kwamba vijiji hivyo vinapata mkandarasi ambaye atafanya na kumaliza kazi hiyo. Kuhusu vitongoji, ipo programu mpya ambayo inaandaliwa ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kuongeza kwamba wiki moja kabla ya bajeti yetu ya Wizara ya Nishati, hapa katika viwanja vya Bunge, kwa ridhaa ya Mheshimiwa Spika, tutawaleta wakandarasi wote nchi nzima na mameneja wote wa TANESCO nchi nzima na waratibu wote wa REA nchi nzima watakuwepo hapa kwa muda wa siku 4 katika viwanja vya Bunge, ambapo waheshimiwa wabunge watapata fursa ya kupata majibu ya moja kwa moja kwa wakandarasi hao.
BT Busy Traffic.